Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Awe na uzima wa
Baba, ibariki neno lako, ulitakase na uliponye. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, watu wa mahali hapa.
Amen. Amen.
Basi napenda nianze namna hii ya kwamba kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ya amani kabisa. Waga napendaga kusema kama hata kama kuna vita, lakini hatujafikia Somalia bado. Maana Somalia huu ni mwaka kama wangapi, siwezi nikahesabu wako kwenye vita, lakini sisi tuna amani. Ndio maana unaweza kuwa unaendelea na shughuli zako, wengine ni wapita njia, wengine wana bidhaa mbalimbali, lakini huyo mwanadamu ambaye anazunguka waga anapenda taarifa za amani, anapenda taarifa za upendo. Naona shahidi, una mama yako anakupenda, akikwambia I love you unaona furahi. Haleluya. Akikwambia ninakupenda, hiyo upendo unaweza ukaenda ukamchukulia zawadi yoyote. Huyo mama yako anakupenda, ni upendo wa humu duniani. Lakini cha maajabu leo mimi nauzungumza ni upendo wa mwanaume mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambapo anasema katika maandiko ya kwamba ni kitu gani kilitenga na upendo wake. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana nataka kuambia kwamba kila mwanadamu ambaye amezaliwa yuko humu duniani anapenda taarifa za upendo, anapenda taarifa za amani, hapendi kutukanwa, hapendi kupezwa, hapendi kufanya nini, anapenda taarifa za amani. Na mimi nashukuru Mungu nimeleta hizo taarifa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yawezekana umesikia taarifa mbalimbali. Umesikia taarifa za vita, umesikia taarifa za Simba na Yanga, umesikia taarifa za movie. Baada ya kuzisikia hizo taarifa zimekuacha kama ulivyokuwa, wala hujaweza kubadilika. Haleluya.
Amen.
Na wewe ni shahidi, taarifa umesikiliza za kutosha. Yawezekana tangia asubuhi pengine umesikiliza ya kwamba kuna mgonjwa amepelekwa KCMC, lakini yuko hali mbaya, pengine yawezekana kalala, lakini umebaki na majonzi, wala hujaweza kwenda kumsimulia mtu, uko unasoneka ndani ya moyo. Kuna mwingine amesikia taarifa, alikuwa na timu yake nzuri, yawezekana ni Yanga au ni Simba, baada ya kucheza imepigwa, ukasononeka ndani ya moyo wako. Hizo taarifa zote umesikia zimekuacha na ugonjwa, zimekuacha na masononeko, lakini nashukuriwa Mungu jioni ya leo nimeleta taarifa ambazo sio za masononeko, ambazo sio za vita, ambazo ni taarifa ambazo ni za amani, ambazo ni za upendo. Hata maandiko yanasema namna hii ya kwamba ni kitu gani kilitenge na upendo wa Kristo, ni kitu gani kilitenge na utu wa Yesu Kristo? Ni magonjwa,
Hapana.
ni shida, ni njaa,
Hapana. Hapana.
ni kitu gani?
Hapana.
Kwa mpendo jioni ya leo nataka nikwambie kona ya kule unajua unanisikiliza, kona ya kule unasikiliza, kona ya kule unasikiliza. Unajua mwingine amekaa kwenye duka lake, mwingine amekaa kwenye biashara yake. Ninataka nikwambie ni kitu gani wewe unayepotea kikutenga na upendo wa Kristo,
Kitu gani?
ambapo hata Mungu anazungumza namna hii ya kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo nimekwambia upendo wa mama yako, akikwambia I love you, utaenda utamletea chocolate, pengine utamletea bia nzuri, wanaita ni baridi, utakunywa. Kwa hiyo ni upendo, amekwambia I love you. Lakini ni upendo ambao baadaye anaweza akakwambia mwanangu, ninakuchukia kwa sababu umeniudhi. Lakini tangia umekuwa umefikia wakati huu, Mungu umemuuzi vya kutosha. Lakini tena nakuuliza jioni ya leo, ni kitu gani mimi na wewe kinitenganishe na wewe? Haleluya. Kwa sababu gani anasema kama kitu gani kikutenganishe? Kwa sababu yeye anajua ni gharama gani ambayo aliweza kuilipa pale msalabani. Aliweza kukuui, akakubali ya kwamba mimi nimemwombea mwanadamu kwa upendo gani ambao ninapaswa nimwonyeshe huyo mwanadamu, ninapaswa nifie msalabani, ninapaswa nijitoe uhai wangu pekee nifie huyo mwanadamu, baada ya kumfia akapata uzima wa milele.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo upendo pekee. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, inawezekana unadhani kwamba mimi napiga story. Palikuwepo na mama mmoja alivyokuwa akizunguka mjini, alivyokuwa akiendelea anazunguka, akamkutana kaka. Kaka alikuwa ni handsome kweli, kaka alikuwa amepiga kiduku chake, kaka amevaa mlegezo yake, anadunda dunda kidogo kama wewe unavyodunda dunda kwa sababu ya gari lako. Yuko anatembea, alivyomkutana akamwambia dada, I love you, na yule akageuka I love you too. Wakapenda na wewe, wakaitana majina mbalimbali. Akamwambia wewe ni my chocolate, akamwambia wewe ni my toto, pengine ni wewe.
Wengine wanamwambia wewe ni my carpet, wewe ukamwambia wengine ni my honey. Ni kweli akaita majina yote ambayo alikuwa anayafahamu, yote ya upendo yaliisha, upendo wakaendelea, wakawa na upendo wa hatari. Sikiliza mpendo, nikwambie, nakwambia upendo huu wa mwanadamu ni wa hapa hapa duniani, ni upendo ambao hauwezi akakufia.
Sema yote. Yes. Yes.
Haleluya!
Yes.
Walivyoendelea, yule dada anamuita my baby, kama wewe unavyolala usiku unaita baby, pengine unasema my chocolate, pengine unasema my carpet. Yule kijana akaendelea, binti anamuita hivyo, kaka anamuita hivyo. Inawezekana na wewe kwenye mahusiano unajua raha unayokuwa nayo, wana raha ya kutosha, wana enjoy, wakafikiri kwamba ule upendo utaweza kudumu milele. Sikiliza nikwambie kilichoendelea nyuma ya my carpet. Akaendelea kumuita wewe ndio my chocho, my carpet, wewe ndio wangu wa maisha, wewe haubadiliki, nikikuona wewe nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Akawa anasimulia maneno mbalimbali. Haleluya, haleluya! Hiyo yote ni ishara ya upendo ambao yule mwanaume, yule mwanamke na yule mdada walikuwa wamejaribiwa kuonyeshana, wakawa na upendo ambao hauwezi ukaelezeka. Inawezekana wewe ni mmoja wapo. Akawa na upendo, wewe acha, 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 acha kabisa. Akawa na upendo ambao hujawahi kuonekana. Yule dada akasema hata nikiwa kwenye kitanda nimelazwa nitakuwaza wewe. Na kaka anasema hata nikiwa bafuni nitakuwa na kutafakari wewe. Akawa anampenda balaa. Kikatokea kisanga. Haleluya, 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 haleluya.
Sema yote. Amen.
Alivyokuwa yupo ametulia, mara ghafla yule dada akaumwa. Dada alivyoumwa, kwa sababu yule mwanaume, yule kijana nimekwambia alikuwa anamuita maikapeti, anamuita maijojo, kama wewe ulivyo na bebi wako. Unasema bebi twende kubebeka, unasema maikapeti uko wapi? Akawa anakupenda, pengine anakupeleka gesti, anasema chagua pia unayeitaka. Ni kweli atakuwa anakuchagulia pia ambao unaipenda. Yule kaka baada ya kuumwa akawa na ugonjwa, yule dada akaumwa, wakampeleka hospitali, akaenda pharmacy, wakamwambia hatuwezi mpeleke kwenye hospitali kubwa kubwa. Kuna hospitali moja wanaita Bugando, kama unaifahamu, iko pale Mwanza. Yule dada akafikishwa pale. Yule kaka kwa sababu alikuwa anampenda, akasema nitagharamikia kwa kile chochote. Lengo na nia ni kwamba my carpet aendelee kuishi. Lengo na nia ni kwamba my carpet aendelee kusurvive, aendelee kuwa na uhai, kwa sababu ninampenda, ninampenda, ninampenda. Wewe acha. Nimekwambia alikuwa anampenda. Alivyofika hospitalini, wamempeleka kwenye vipimo, wanamwambia sasa, wewe hujajua huyu mgonjwa wako anaumwa figo,
Hapo sasa.
mgonjwa wako anaumwa figo.
Hapo.
Sasa cha kufanya, anapaswa apatikane ndugu yake wa karibu ambaye anampenda, ili atoe figo moja akaweze kumpatia yule ndugu yake ili akaweze kupona. Sikiliza, nimekwambia alikuwa ni maitoto, nimekwambia alikuwa ni maikapeti, alikuwa anampenda wewe. Akasema kwa sababu huyu ni maikapeti wangu, maitoto wangu, ninampenda, kwa hiyo nitatoa figo yangu moja ili lengo na nia maikapeti akaweze kubaki salama, akaweze kupona. Sikiliza nikwambie, yule baba akakubali, figo ya kwanza wakaitoa, walivyoitoa wakarudi nyumbani, walivyorudi nyumbani sikiliza wewe, utacheka tu. Walivyorudi nyumbani wakaishi, akaendelea kumwambia maitoto, twende kuenjoyia wapi leo? Kama wewe unavyoambiwa leo twende gesti gani? Kama unavyoambiwa leo raha tuilie wapi? Sawa, kumbi za starehe zote wewe unazifahamu mwenyewe, mimi hata kujua sijui. Alivyoendelea yule mdada akapiga mwaka wa kwanza, akapiga mwaka wa pili, ulipofika mwaka wa tatu, cha kusisitiza ule ugonjwa ukarudi, akarudishwa kule hospitalini ambayo nimekwambia ilikuwa ni hospitali ya Bugando. Alipofika kule wakamwambia figo nyingine imeharibika. Yule maikapeti wake ametoa figo ya kwanza akawekea ambayo imeharibika. Kwa hiyo mwanamke maitoto alikuwa, sikiliza, alikuwa na figo moja ni nzuri, akawekewa nyingine nzuri, ina maana yeye amekamilika tayari. Yule mwanaume ametolewa moja nzuri akawekea nyingine mbaya, ambaye sasa yeye anatembea maisha yake hayaeleweki.
Kwa yule mtoto wake ambaye amempatia ile figo nyingine, na yeye akaumwa tena.
10,000 inazuia.
Ina maana ile figo ambayo amempa, kumbe ile ya mdada iliyobaki ya mtoto wake, kumbe ilikuwa imeharibika na yenyewe ikaharibika tena.
10,000 inazuia, angalia 10,000 inazuia. Inazuia hiyo. Au hebu inipe niangalie.
Kwa hiyo akamwambia ni kwamba kwa sababu ulikuwa umeshajitoa, umesema kwamba mimi huyu nampenda, ni ndugu yangu wa karibu, ninataka nimuoe, ninataka huyo ni wangu wa maisha. Akasema toa nyingine figo ili akaweze kuendelea. Sikiliza nikwambie, yule mwanaume akasema kwamba kama ni upendo uishie hapa, kwa sababu mimi nikitoa figo yangu nyingine mimi nitaenda kufa, alafu wewe endelee kuishi, kwa hiyo mimi siwezi. Yule mwanaume pale pale mbele ya daktari akasema mimi siwezi, nikatoa figo yangu nyingine. Akasema siwezi, nikatoa figo yangu nyingine. Ni heri ubaki na moja iliyoharibika na nyingine iliyo ni nzuri. Nikwambie mpendwa, huo ulikuwa ni upendo ambaye alikuwa amemuonyesha ya kwamba ninakupenda, ya kwamba ninakupenda, ya kwamba ninakupenda. Akamwita majina yote, akamwita majina yote, akamaliza. Lakini mbele ya daktari anamwambia mimi figo yangu nyingine sitoi.
Hatoi.
Kwa hiyo huo ni upendo ambao unabadilika. Ndio maana nikaja kukwambia kwamba kuna upendo ambao ni wa Yesu Kristo, ni upendo wa pekee, ni upendo wa Kristo, ni upendo wa pekee ambao alitupenda sisi wanadamu, ambaye alikubali kutoa uhai wetu. Lakini cha maajabu, mtu ameshindwa kutolea maikape, na wewe ni shahidi. Huyo jojo wako haumwe sasa hivi, wampeleka hospitalini kama hautamkimbia. Kwanza akikwambia gharama ya matibabu unasema waambie wazazi uone kama watatoa. Sasa mimi nitolee wapi? Unajua mwenyewe kama unashindwa kutoa shilingi 500 ya dawa, pengine ni ya mseto, pengine ni action inakushinda, unaweza ukatoa figo yako. Je, huo upendo haubadiliki?
Unabadilika.
Wewe mpendo, nimekuja kukwambia kuna upendo wa mwanadamu hataweza kukuonyesha kwamba ana upendo wa kweli. Kuna upendo wa mwanadamu hataweza kukuonyesha kwamba anakupenda mpaka dunia inaisha, bado anakupenda. Lakini nimekuja kukwambia ya kwamba wewe upendo ni wa